Hivi kwa nini Roma akitoa nyimbo kila mtu anawaza Roma kutekwa tekwa tu? Mimi kwanza naona project imepokelewa poa. Afu hawa naongea ongea, oh sijui nini sijui nini. Mimi naona wote wako nje ya yani hawako kwenye system. Watu wanaongea ni wale ambao yani low key people ambao wako yani wale ambao naweza kusema hata sio watu wa serikali. Maana nasikia tu watu waseme eti serikali imekataa. No.
Mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu kwenye time nyingine ya kila choche ya Jicho la Uswazi, sehemu poa kabisa ambayo umekuwa ukikutana na zile exclusive interview ambazo zimekuwa zikihusu entertainment ya Tanzania, au sio bana? Chocho fulani hivi poa sana, tunafika mpaka Kili Record kwa producer Bear, wamemchokoza Bear this time around, project kubwa kabisa ambayo inafanya poa huko kitaani, anaitwa Roma, project ya Roma Mkatoliki ambayo pia imetokea hapa hapa kwenye studio za Kili Record chini ya mikono ya producer Bear, au sio bana? Tumembambanya Bear kwenye chocho ya Jicho la Uswazi ili tuweze kufahamu kile ambacho kinahusu project ya Roma Mkatoliki, kile ambacho kinahusu game ya Bongo Flava, kinahusu hip hop ya Tanzania, kinahusu Kili Record pia, au sio bana? Karibu sana tukapige story nyingi. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha umesubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, nenda pembeni ukagusa alama ya kengele, uwe unapata notification, unakuwa wa kwanza kabisa kufahamu kile ambacho kime happen ndani ya Jicho la Uswazi. Exclusive interview kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuitazama, au sio? Tuanze tukapige story na Bear. Oi, producer Bear.
Oi.
Nakuaje bro?
Kama kawa show kali.
Sana. Chocho za Jicho la Uswazi, maana tumeona huko kitaani Uswahilini unapenya balaa bro, tukasema tufike hapa leo. Vipi lakini harakati za Kili Record?
Kili Records wazima, tunasonga kama kawaida, tunamshukuru Mungu kiujumla.
Au sio? Kwenye wiki mbili hizi project mbili kubwa kabisa, project ya TID akimshirikisha Lady Jaydee NMO, lakini pia project ya Roma Mkatoliki anaitwa Roma ambayo pia inafanya kitaani this time. Tuanzie kwenye hizi project mbili mzee, project ya TID lakini pia tuje kwenye project ya Roma. Ilikuwaje kwanza kwenye mazingira ya project ya TID pamoja na Lady Jaydee?
TID kama brother, ujue ni jirani yetu hapa studio pia. Kwa anapitaga pitaga karibia kila siku, or sometimes kaja hapa akasema mdogo wangu hatujai kufanya kitu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu fulani ambacho kinaweza kikatusogeza mbele na kikatufikisha sehemu. Kwa hiyo akanambia kuna project fulani nataka nifanye na Lady Jaydee. Nikasema Lady Jaydee tena, nikawa kama ujue kukutana na watu wazito kama wale sio kitu chepesi, au kufanya nao kazi sio kitu chepesi. Kwa hiyo nikawa nasema poa, haina noma, karibu bro, ukiwa na time nini ibuka tufanye kitu. Kwa hiyo akaibuka kama kawa walivyo wanyama tu pale, ni one take one take, nikaua beat. Baada ya siku kama tatu nikapa project yao, wakaenda wakashoot, ngoma ikatoka. Tunamshukuru Mungu, limekuwa bonge moja la dude, limeingia kwenye trending mpaka sasa hivi inafanya vizuri.
Yes. TID ni moja kati ya brother na msanii ambaye kule kitaani kidogo anaona kama mtata fulani hivi, au sio? Kwenye kurekodi project ya NMO na TID, mlivyokutana studio na kufanya ile project, mazingira yalikuwaje?
E bana, siwezi kuficha, mazingira yalikuwa poa kwa sababu ni msanii mkali kakutana na producer mkali. Kwa hiyo hatudhuriani, yani ujue akipiga fresh napiga fresh. Kwa hiyo wale wanaokuwa wanadhuriana kule ni kwamba we producer utakuwa na matatizo au yeye ana matatizo. Kwa hiyo mi fresh, yani hata aje nani hapa tunamalizana tu kama upepo. Kwa hiyo session ilienda poa mpaka mwisho.
Au sio? Tunarudi kwenye project ambayo ni ya moto sana pia sasa hivi, Roma Mkatoliki, anaitwa Roma. Project ya Roma Mkatoliki pia imekuwaje, na pia target ya kuwepo hii project sasa hivi kitaani, pia plani zilikuwaje kama producer?
Sisi kama sisi tuseme studio kama studio na msanii Roma, ni kwamba we had a lot of, yani tulikuwa tuna maono mengi kuhusiana na hii project kwa sababu ni project fulani ambayo inawakumbusha watu walikuwa wamejisahau sometimes, ujue watu wamekaa kaa tu muda wote tu, yani wamesahau hata majukumu yao, labda tuseme wananchi kiujumla, wengine nao wanashindwa hata kufanya mambo yao ya msingi, wanaishia kwenye mambo ya ajabu ajabu. Kwa ni nyimbo fulani inayokukumbusha kwamba you need to be back to your moods. Achana zile moods za ajabu ajabu, rudi kwenye mstari, unaona, ili maisha yaweze kwenda vizuri. Ndio hivyo.
Ilikuwa hivyo. Siku mbili tatu ambazo hii project imetoka, Taswira imekuwa nzuri kwa baadhi ya watu, lakini kuna watu pia wanaichukulia tofauti hii project. Tumeona pia wapo viongozi wa serikali ambao wamekuja juu na nini. Hii project inavyoenda kwa watu ambao wao wanaipokea tofauti na target yenu, wewe binafsi unaonaje?
Mimi kwanza naona project imepokelewa poa. Afu hawa naongea ongea, oh sijui nini sijui nini. Mimi naona wote wako nje ya yani hawako kwenye system. Watu wanaongea ni wale ambao yani low key people ambao wako yani wale ambao naweza kusema hata sio watu wa serikali. Maana nasikia tu watu waseme eti serikali imekataa. No. Sijakutana na hicho kitu mimi nikiingia mtandaoni. Maana kuna interview moja ya Mheshimiwa Mwakyembe alikuwa anahojiwa. Nikaona hajazungumzia kitu chochote kibaya. Labda alijaribu kutoa ushauri tu akasema muziki ni business. So ukitaka kufanya business kuna mashabiki zako. Ukifanya kitu cha ajabu mashabiki zako lazima watakukimbia, lakini kama kitu kizuri mashabiki zako watakuja na biashara itakuwa inafanyika fresh. Kwa sijaona maajabu yoyote yani mimi kusema ukweli, alafu ngoma safi kabisa kama ile. Au
Ngoma iko poa kweli. Kili Record mmefanya na Roma Mkatoliki project mara kadhaa, lakini project ambazo Roma amekuwa akifanya na Stamina zikitokea Kili Record kama zilikuwa zimetoka kwenye ule Roma tunaojua ujua, this time mmerudi sasa kwa yule Roma ambaye tulikuwa tunamhitaji. Ni time pia na target ilikuwa hivyo au pia ilikuwaje kwa upande wa Roma?
Yani kama walikuwa wanasema mwamba kama katubu hivi, unaona? Yani kwamba mpaka Roma anaanza kuimba kaolewa. Yani wale wanasema da mwana katubu tayari, yani kaishiwa sijui. But kumbe ni muda tu. Kila kitu kina muda wake. Mimi nahisi ule ulikuwa muda wake angalau kwa kuenjoy na Waswahili wenzetu ni swajua. Kwa sasa hivi kaona angalau arudi kwenye kiki kidogo. But sidhani kama ni mbaya, hata akiimba kaolewa, hata akiimba nini, ni mziki ule ule. Na cha msingi ili goma lilivyotoka limekuwa hata sijategemea ujue. Goma halina hata video but liko number 1 trending, alafu lina viewers kibao ujue. So kitu cha kawaida. Yani ngoma fulani ujue kwamba kweli watu wameipokea na wameisikiliza na walikuwa wamemiss nyimbo za aina hii. Na sasa hivi hazipo, ni ile tu. Wasanii tulikuwa tunawategemea ni kina Nay wa Mitego, nao pia wafanye vitu kama, lakini nao siku hizi naona wasema sijui yani nyimbo zao ndo zile zile tu, turuke sijui no easy. Kwa ni muziki fulani ambao umemisiwa na unahitajika uwepo kwa kweli. Yeah.
Okay. Na nataka kufahamu pia kuhusu mazingira ya ufanyaji kazi ya Roma, lakini pia tukija kwenye Rostam, kwa sababu mmekuwa mnafanya kazi na Roma, unafanya kazi na Stamina, unafanya kazi na Rostam. Vipi hapa, kwamba ni biashara tu ipo na hawa watu au pia kuna kama mikataba ambayo ipo kati ya Rostam, kati ya Roma kwa Stamina pia?
Ni biashara alafu pia chemistry. Ujue mtu akiwa amezoea kufanya na wewe kazi akienda sehemu nyingine unakuta sometimes anaweza akawa yuko free kwa sababu kuna vitu vingine anaweza akafanya. Kwa mfano Stamina au Roma wakija kwa Bea wanajua tuko free, we can do anything we feel and yani tunaelewana kiujumla. Unaona ule utani nini kila kitu, ufanyaji wa kazi, kwa tunakuwa tunaelewana. Lakini kwa mfano akitoka hapa tuseme akaenda kwa Bin Laden, nao ni Bin Laden ni mwenzao. Kwa mfano unajua Bin Laden ni producer mwenzangu, mwanaipa mwenzangu. Japo Bin Laden nimemtoa nje ya kii kidogo sasa hivi, mdogo wangu yule.
Weka pembeni.
Nimemtoa nje kidogo, anaongea sana yule mtoto, unajua. Kwa ni chemistry, na naweza kusema ni chemistry tu. Yeah. Alafu na biashara pia, kwa sababu tunafanya nao biashara pia. Yeah, so unajua hii ni business, studio na mwanamuziki. Yeah, kuna mikataba yetu tunayo tumesign.
Okay. Project nyingi ambazo zinatokea Kili Record ni project zile ngumu, hip hop tunaizungumzia. Kwa nini Bea amesimama sana kwenye upande huu hapo? Japo kuna project tunazisikia ambazo ndo wanasemaga laini, lakini tunasikia ngoma nyingi ngumu ambazo zinatokea Kili Record. Ni kutokana na wewe pia mwenyewe chemistry yako kwamba unapenda muziki wa hip hop au imekaje?
Mimi napenda hip hop na napenda muziki mzuri, but mimi nafanya kwaya kuliko hata hip hop, huwezi amini.
Unafanya kwaya kuliko hata hip hop.
Kwaya nyingi, bongo flavor nyingi kama ya TID, bongo flavor tu kina Dayna Nyange wamefanya, kina Bonge la Nyao, kina nani, nyimbo nyingi tu. Kwa hiyo mimi hip hop naweza kusema napiga sana afu ni muziki fulani na ufeel ujue. But mimi nafanya muziki yote. Kwa hiyo watu wanasema tunafanya sana hip hop labda kwa sababu Stamina yuko hapa au Young Killer kafanya hapa nyimbo kwa sababu Roma, but hata nanili nyimbo za kawaida tunafanya, so hip hop tu. Ngoma ya Mimimazi juzi imetoka hiyo, ile X, so hip hop ile, bonge la ngoma. Dude ile, unaona. Kwa hatufanyi hip hop tu. Si mimi nafanya muziki aina yoyote ile. Labda kuna ma producers wengine kweli la. Kuna mtu anaitwa Kibabu wa Potini, yaani akija akakaa hapa tu ndio zile za kuchop tu, yani abadiliki. Unaweza muda wote tu yani yuko dunia nyingine ile, unaona.
Filimbi.
Kwa mimi nafanya muziki aina yoyote. Yoyote ile, hata taarabu ukija hapa mimi nakuteketeza vibaya.
Okay, tukizungumzia Kili Record tunaizungumzia pia muda nilopoteza hawawezi kufiria, Chidi Benz Chuma, moja kati ya project kubwa ambayo ilifanyika Kili Record.
Chuma hii.
Unapoitazama ile project pia ilivyopokelewa na ukimtazama Chidi Benz, taswira gani ambayo kama Bea unamuona brother wetu Chidi Benz na kipi ambacho unakifikiria kwenye mziki wa Chidi Benz hususan kwenye kufanya kingine ambacho kitokee Kili Record?
Bana, kuna shipa jingine nice wiki hii, wiki ya wiki kesho la Chuma inabidi litoke. Alafu ile nyimbo ya muda ujue ilitoka kwenye kipindi fulani ambacho brother pia kuwa sawa, nahisi kama unakumbuka.
Yeah, kuna situation ambazo hazikuwa sawa na
Yeah, kwa kama it's like alikuwa na express feelings zake alizokuwa nazo, hata ukiangalia kwenye verses zile, hata chorus yenyewe Q Chief alivyoua. Ujue ile ngoma bana, ukisikiza kwa undani zaidi unaweza ukalia ujue kitu fulani. So ile ngoma ilivyotoka watu walipokea vizuri pia, media ziliplay, watu wakaplay part hata kumsaidia Chuma kutoka kwenye mambo mengine. Mpaka sasa hivi ukimwona bro sasa hivi yuko strong kabisa. Nahisi watu wanavyoendelea kumsupport sasa hivi wanampatia shows nini, interviews wanampatia kitu ambacho kinamweka kwenye map tena. Unaangalia hadi mikutano siku hizi anahudhuria, yani kitu kizuri ujue. Bro sasa hivi karudi kwenye form tena. Kile chuma kweli kweli akipotei ujue.
chuma hakiwezi kupotea kirahisi. Moja kati ya story ambayo nilisikia kwenye project ya muda ni kwamba pia Chidi Benz aliweza kufika hapa na Mr. Blue Baisa, na Baisa ndo alimleta hapa kwa ajili ya kufanya project kujaribu kumrudisha kwenye map. Hii pia ni kweli?
Ile ya Baisa nahisi ilikuwa project nyingine alifanyaga na Rashdon. Lakini hapa aliletwa na Q Chief. Yeah, nakumbuka muda aliletwa na Q Chief. Q Chief alikuwa kipindi kile Q Chief alikuwa anashinda sana sana hapa studio. Kwa nice Chidi Benz alikuwa anapita, sijui alikuwa anaenda Kariakoo. Kasema naenda Kariakoo narudi. Kwa tukasema bana mzee hawezi kurudi.
Hey, kimoja hii.
Sasa Chidi akasema wewe Bea, Chidi kabla hajaondoka aliacha amechagua biti zito gumu, yani kiasi kwamba akija kusikiliza huwezi kuelewa chochote. Kwa Chidi akasema mwache kwanza aende. Tukachagua biti letu lile, Chidi akapiga chorus kwa mwamba alivyokuja kaka zake pale chini kachukua peni kaandika. Just like a quarter an hour to half an hour akawa amemaliza kazi yake. Kama kaida yake one take anamaliza kachimba. Kama upepo tu, hatukutumia nguvu nyingi.
Bea, this time unafanya project na wasanii wengi sana ambao wapo kwenye map. Kama producer inatakiwa pia uwasaidie wale watu ambao pia wapo kitaani, wana hustle, wanatafuta nafasi. Wale wasanii ambao Bea sasa kwa sasa anawashika mkono, sisi hatuwafahamu. Kutoka kwako pengine tunataka tuwaone. Wapo?
Yeah, yupo
Ya, anaitwa nani? Tana.
Tana. Mdada fulani hivi multi talented, mtu mbadi yani. Ashikiki yule.
Yupo kwenye studio za Kili Record.
Blue tick verified yani yuko signed hapa ndiye.
Sio. Fanya mpango pia tupige naye story tuweze kuona kweli yumo.
Hiyo kama upepo tu.
Poa, nikurudishe nyuma kidogo kwenye project ya anaitwa Roma. Nataka tuone kidogo ile project ilikuwaje, kwanza mazingira ya kuipika ile project first time, na pia kama ambavyo umesema kwamba kwa mfano Chidi Benz aliweza kuchagua beat, lakini kwa upande wa Roma, je, yeye alikuja na idea ya ngoma akiwa amechora au pia mlianzia hapa hapa harakati ukampa beat akapata mashairi?
Nakumbuka ilikuwa ni beat. Akaja hapa ilikuwa tunarekodi Kaolewa ile kipindi kile. No, ilikuwa Kibamia, so Kaolewa. Ilikuwa nyimbo ya Kibamia ile. Kipindi tunarekodi ile nyimbo basi tumemaliza hivi nikamplaya beat kidogo akasema hilo hilo hatari hilo, nikasema fresh. Kaja nini nikamtumia kwanza WhatsApp, kaisikiliza alivyokuja. Akasema bana hii mwanangu unaona chorus akae nani? Kwanza nikasema busy Mr Blue. Tukasema busy kweli Kasema chana, akaandika mistari yake kwanza, alivyomaliza tukamchukua 16. 16 ndo kamaliza, tukaona basi Mr Blue haina haja. 16 mwenyewe kashaua fresh, let's support him kwa sababu naye ni upcoming artist unajua. Hem tumsupport naye atembelee upepo wa bro. Fresh, dude likatoka hivyo ndo mnaliona mpaka sasa hivi linasumbua tu. Alitoki leo baba.
Toki leo utaendelea. Stories hapo kitaani ni kwamba Roma yupo Marekani, lakini pia amefanya makusudi kuachia project akiwa kule ili aangalie kule kitaani sasa linaenda kupokelewaje, kwa kuogopa pia kuhofia labda kile ambacho kilitokea kutekwa na nini, story ambazo pia tumeziongelea kidogo hapa. Kwa upande wako unahisi kwamba muziki ule wa Roma ambao tumekuwa tumeumiss, aliamua tu Roma kwanza mbafanye style fulani, au kweli kile ambacho kilimkuta pia inaweza kuwa sababu?
Hivi kwa nini Roma akitoa nyimbo kila mtu anawaza Roma kutekwa tekwa tu? So Roma tu, hata mtu anakuambia Bea, Hiyo studio mwanangu tushaisa, wewe copy tu mambo yako kwenye external mwanangu. Kompyuta hizo zinabebwa muda so mrefu. Sasa unabebaje kompyuta yangu kwa hivi nakosa gani? This is business bro. Ujue unavyosema unabeba kompyuta yangu unaibeba vipi? Studio imesajiliwa kila kitu. Sasa kama wanaona kuna kosa, mbona hawajasema kwamba yani hao waliotupa vibali vya kuendesha biashara, mbona hawajatuambia kwamba kazi mbaya ile? Kazi nzuri kabisa ile mwanangu. Wewe unaionaje?
Kazi ipo safi kabisa, wananchi tu wanashinda
Wananchi tu wanashindwa kuelewa. Alafu wananchi ndio wanaongea sana eh. Mbona serikali haiongei? Ah, bana mtuache bana.
Ile dunia ya Instagram ndo inaongea sana wanadai.
Insta wanaongea sana bana. Kitu kidogo tu utasikia hicho hicho. Ah, mimi simindishagi mambo kama hayo.
Bea, nataka uguse kidogo project ya ANAITWAROMA.